Salimieni tu hewani. Bwana ni mwema. Mungu wetu ametupigania, Bwana ametulinda. Tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Na kila siku neema yake ni mpya na anatenda mambo mapya. Hata leo ana jambo kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Nasema hata leo ana jambo kwa ajili yako. Nasema leo ana jambo kwa ajili yako. Sema amen kama kweli uko hai. Ana jambo kwa ajili yako. Kwa hivyo uwe sure kwamba vile ambavyo umeingia sio vile ambavyo utatoka. Unaenda kuinuliwa kiwango kingine. Tega tu masikio, ufanye vile anavyosema, naye atafanya vile anavyoahidi. Amen. Twende kusoma neno letu Luka sura ya 7 mstari wa 36 mpaka 50. Pia tutaenda Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 8. Tunaanza na Luka 7 mstari wa 36 mpaka 50. Inasema, mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa marimari yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake, akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja mwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata samehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Amen. Situende Yohana sura ile ya 12. Yohana sura ile ya 12. Ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Tusome. Basi siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwepo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha Akatumikia. Na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatua ratili ya marhamu ya marido safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyesema hayo si kwamba kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Yesu alisema, muache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Sema amen. Asante Bwana Baba. Haleluya. Nazungumzia kuvunja madhabahu za nyumba za baba zetu, sehemu ya 4. Haleluya. Kuvunja madhabahu za nyumba za baba zetu, sehemu ya 4. Haleluya. Hali yoyote ya dhambi unayong'ang'ana nayo, nasema dhambi yoyote unayong'ang'ana nayo ambayo unajaribu kuiacha na haiwezekani, ina chanzo chake. Na chanzo cha haya huenda unakijua, pia huenda hukijui. Haleluya. Kwa sababu dhambi zingine tumerithi kutoka kwa wazazi wetu, au sinful nature. Nazungumzia sinful nature, hali fulani inayokutatiza dhambi. Ingine unajua chanzo chake, ingine hujui chanzo chake. Kuna ingine tulirithi kutoka kwa wazazi wetu au mababu zetu. Kuna yale ambayo tulianzisha wenyewe katika hali za kutaka ufumbuzi, na pia shinikizo la ujanani, yani spirit of adventure and peer pressure. Haleluya. Hiyo ni njia mbili ambazo vijana sana sana hujijengea ngome pasipo kujua. Yani anataka kufanya majaribio fulani, wazungu wanasema experiment. Aliona dada yake mkubwa au ndugu yake mkubwa akifanya vitu fulani, naye amebalehe, anataka kujaribu yale ambaye aliona wenzake akifanya, yale ambaye aliona ndugu yake akifanya, yale ambaye aliona dada yake akifanya. Haleluya! Kumbe hajui anajiletea shida. Pengine aliona dada yake akiwa na boyfriend, akaona ndugu yake akiwa na girlfriend, naye amebalehe, anataka naye kujaribu asikie ilikuwa kuwaje. Huyo mwenzake mkubwa wake alikuwa anasikia vipi akiwa na boyfriend au girlfriend. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo naye akang'ang'ana akapata mmoja. Siku ya kwanza akavijaribu, siku ya pili akavijaribu, mara ya tatu vikanoga. Sasa vikawa ni kuendelea. Pigie Yesu makofi. Amen. Sasa leo hii ameolewa, ameoa, anajaribu kuacha, haviachiki. Amen. Ni kwa sababu yuko addicted. Haleluya. Sisi kama wanadamu tunaita addiction, lakini katika ulimwengu wa roho umejijengea ngome. Amen. Na hiyo ngome pia inaitwa madhabahu.
Chochote kile ambacho hauwezi kwa uwezo wako kukiondoa au kukishughulikia ni ngome. Na hiyo ngome pia tunaita madhabahu. Ulijengea madhabahu mwenyewe, au wazazi wako, mababu zako walijenga ngome fulani. Angalia vizuri katika jamii, mtu yeyote ambaye ametoka katika jamii ambayo ilikuwa na babu yake alikuwa na wake wengi, naye huenda atakuwa na wake wengi, huenda asiowe wake, Bwana asifiwe sana, wengi, lakini mipango ya kando ni mlolongo sana, wake wengi. Bwana asifiwe sana. Mpaka wewe ulete nyumbani ndio uwe na wake wengi. Siku hizi kwa sababu ya uchumi tunaoa mmoja. Wale ambao wametoka katika jamii ambao zilikuwa na wake wengi, unaoa mmoja, lakini nje ni mlolongo. Unatoka hapa unaingia hapa, ukitoka hapa unaingia hapa, yani unabadilisha kama nguo, na mwenyewe unajipiga kifua kwamba mimi ni dume, mimi ni jogoo. Hujui wewe ni mpumbavu. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hizi hali ambazo ni za dhambi zimepangana, zinaanzia kwa usherati, ulevi, ibada za sanamu, utumiaji wa madawa ya kulevya, hasira, mauaji. Yeyote hayo ni hali ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Na utapata kwamba kama umetoka kwa watu waliokuwa na hasira, unajipata wewe pia una hasira ingine ya kuwaka, yani ukikasirika. Bwana asifiwe sana. Kama wazungu wakikasirika, anaingia kwa nyumba, TV anarusha, vikombe anarusha, lakini sisi wa Afrika huwa haturushi kwa sababu ya kurusha vyenyewe haviko. Bwana asifiwe sana. Lakini kama tungekuwa kama wao, kwamba viko, wajua huwezi kurusha simu yako na mwenyewe kuipata ilikuwa balaa. Hata kama umekasirika, unakumbuka vile ulivyong'ang'ana kuipata. Wewe urushe TV na ulimaliza miaka 25 ndio ukapata kale ka black and white. Sasa una kengine baka na tumbo, utarusha wewe upate ingine wapi? Hata hasira inajua kwamba hapa nina hasara. Haleluya. Lakini wao wazungu wanavirusharusha kwa sababu wakimaliza watachukua vingine. Haleluya. Sasa mtu hasira kama hiyo mchunguze vizuri, baba yake ndiye anayo, mama yake ndiye anayo, babu yake ndiye alikuwa nayo. Kwa hivyo amerithi kitu, yani amejipata anawaka kwa hasira, lakini hajui ilianzia wapi, kumbe amezaliwa nayo. Amen. Wengine roho ya mauaji na kujinyonga inawafuata kwa sababu kuna mtu alijinyonga kwao. Kwa hivyo kale karoho kako katika ule mji, unajisikia tu jinyonge. Yani mtu hata babake akwambia wewe, haleluya, yani hasira, unatafuta rata and rati kwa wewe, kwani wewe ni panya? Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu unasukumwa na roho fulani mahali. Haleluya. Lakini nimesema kuna vingine tulijiletea wenyewe. Tulianza kama mchezo kwa sababu umeona wengine wanafanya, wewe unafanya. Ukaambiwa na wenzako, vijana wenzako, kwamba ukitaka kuwa mwanaume kamili vuta bangi, na unasema unaona kivuta akimwaga moshi, na nakuambia ukitaka kuwa mwanaume kamili vuta nini? Bangi. Na wewe ukaanza siku ya kwanza ukakohoa mpaka ukatapika, lakini unataka kuwa mwanaume, kwa hiyo unavumilia. Siku ya pili ukakohoa kidogo, siku ya tatu ukawa mwanaume. Sasa ukohoi.
Imeanza kupanda, ukivuta kidogo, maono ni mengi. Haleluya! Kuna jamaa alikuwa ananichekesha, alikuwa anaivuta. Siku moja akaenda akarudi jioni na akaingia kwa bafu kwenda kuoga, akachukua maji kwa beseni akaweka kwa bafu, lakini wakati anataka kuanza kuoga maji yale akageuka mto. Haleluya! Yani anaona mto. Sasa wanasikia tu kwa bafu, watu wanasikia tu dodo, hey! Dodo, hey! Kumbe anaona mto. Watu wamegojea atoke waoge, hatoki. Jamaa anaona mto na mto uko upande wa mlango, atavukaje mto atoki? Haleluya! Kumbe bangi ndio inafanya kazi. Haleluya! Mwingine akawa ni manamba, akawa ni manamba. Kwa hivyo gari kasimama, akaenda haja ndogo, na huko akasikia ndege analia. Yani yule ndege analia vizuri. Jamaa arudi kwa anasikiza ndege. Haleluya! Bangi hiyo. Amen. Ndege imeenda, lakini bado anaisikia. Amesimama, yani anaenjoy, anasikia ndege. Mpaka dereva akaja akamwambia we, ndiye anashtuka. Bwana asifiwe sana. Na ulianza tu kama mchezo kwamba unataka kuwa mwanaume, sasa umekuwa hata si mwanaume, sijui inaweza kuita namna gani. Haleluya. Kuna vingine tulijiletea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo na vile siku zilipoenda, ukawa addicted, ikazoea, na kumbe kuna roho fulani uliokuwa unaikaribisha. Sasa unataka kuacha, haviachiki. Unang'ang'ana kuacha, wapi? Mwaka ukiisha unasema mwaka huu ndio nakunywa yangu ya mwisho, mwaka huu ndio navuta ya mwisho, lakini mwaka ukiisha unaanza nayo. Ni kwa sababu ni ngome, ni kwa sababu imegeuka ni madhabahu. Chochote ambacho ukiwezi, unang'ang'ana na uwezi, ni madhabahu. Hapo sasa ndio kuvunja madhabahu kunaingilia kati. Sasa inataka usaidiwe, Yesu akusaidie, na kuna utaratibu wa kusaidiwa. Haleluya! Ndiposa huwa tunawaongoza, omba hivi, omba hivi, kwa sababu tunaongozwa na Roho. Hapa wakati na ambako naendelea kuomba, napata omba hivi. Haleluya!
Amen.
Nasikia omba hivi. Na unapoomba vile unavyoongozwa na Roho, kile kitu hakisimami, kile kitu kinavunjika. Lakini wewe mwenyewe ukianza kung'ang'ana kwa nguvu zako huwezi. Haleluya.
Amen.
Niambie mfungwa aliye Shimo la Tewa au Kamiti Maximum, kama mwenyewe anaweza kujitoa gerezani? Ni vigumu. Mtu aliye nje ndiye atakuja mfungulie. Bwana siwe sana. Nawe ukiwa chini ya mamlaka ya giza, ukiwa na madhabahu maishani mwako, hauwezi mwenyewe, unahitaji mtu mwingine. Lazima Yesu aingilie kati, watumishi wa Mungu aingilie kati, ndiposa ufunguliwe.
Amen.
Amen. Sasa mahali ambako tumesoma Maria, bila shaka ni Maria Magdalena. Hapa katika Yohana tunaambiwa ni dada yake Lazaro, lakini katika Luka hatujaambiwa jamaa zake. Haleluya. Lakini hatuambiwi pia hii dhambi yake, umalaya wake alianzaje, hatuambiwi. Na sitaizungumzia kwa sababu sijui alianzaje. Sijui ilikuwa ya kurithi, sijui ilikuwa ya kuanza mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini tunachojua kulingana na maandiko, ilifika mahali akachoka. Haleluya.
Alichoka na hali hiyo, alichoka na umalaya na akataka msaada, akataka kuacha. Ndiposa aliposikia Yesu yuko mtaani, akasema yes, huu ndio wakati wangu. Aliposikia Yesu ametembelea jirani yake, Bwana asifiwe sana, akasema huu ndio wakati wangu. Umalaya ulikuwa umemzusha mpaka amekuwa kama mkate, anayetaka kula anapewa. Pigie Yesu makofi. Kuna mambo yanatuzusha mpaka tunakuwa si watu tena. Angalia walevi, mtu amekunjwa mpaka miaka yake si miaka ya kuonekana mzee, bado ni kijana, lakini ukimwangalia amechapa. Bwana asifiwe sana. Meno yenyewe hasugui, kwa sababu wakati wa kusugua meno hauko. Haleluya. Nywele hanyoi, kwa sababu wakati wa kunyoa hauko. Kwanza bajeti yenyewe ya kunyoa, atanunua pombe au atanyoa nywele. Bwana asifiwe sana. Mpaka ukimwangalia unamhurumia, sura imenywea, mavazi hafui, yani anatatiza. Ukimwangalia anahitaji msaada. Amen. Haleluya. Kuna dhambi ambazo tumejihusisha ndani ambazo zimetupunguza mpaka si watu tena. Amen. Tumezungumzia madhabahu za nyumba za baba yetu, yale ambayo mababu walitenda. Leo nazungumzia yale ambayo unatenda mwenyewe. Amen. Kwa sababu unahitaji kufunguliwa, unahitaji ukombozi. Sisemi hivyo kwa sababu kwamba waliookoka ni watakatifu sana. Kama kuna mahali kuna dhambi nyingi ni kanisani. Bwana asifiwe sana. Nasema kama kuna mahali kuna dhambi nyingi ni kanisani. Kuanzia kwa maaskofu kwenda kwa wachungaji, makasisi, wazee wa kanisa, wamama, vijana, ni dhambi tupu. Kitu tu ni tofauti ya kwamba hawa wanakuja kanisani. Kuna uovu mwingi unaendelea, kisa na maana madhabahu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na unahitaji kufunguliwa. Hata wengine ni aibu, ndiposa hata kumwambia mchungaji huwezi. Kweli unahitaji kufunguliwa, lakini utaanzaje kumwambia mchungaji kwamba huwa anafanya masturbation? Bwana asifiwe sana. Na masturbation ni nyingi kanisani. Haleluya. Kuna vitu vinaendelea kwa siri, kuna usherati unaendelea, kuna uongo ni mwingi, wengine ni wachawi, wengine hata wamekaa, lakini tukivua nguo hizi zote hautakosa kupata mairizi. Amen. Tunahitaji kufunguliwa. Hivyo vitu mwenyewe unavijua sivyo, lakini unajaribu kwa vyovyote vile, huwezi kujifungua. Na kuambia siku yako ni leo. Haleluya. Wakati wako umefika. Wakati wa kuambiana ukweli umefika. Amen. Ukiniambia sitakuhukumu, nitakusaidia. Haleluya. Hujasikia vizuri. Nimesema ukiniambia sitakuhukumu, nitakusaidia. Haleluya. Kwa hivyo usinyamaze na unaumia, usinyamaze na kitu kinakuua, hata kama ni dhambi mbaya namna gani, kuja tu niambie, sitaambia watu. Haleluya. Au kuna mtu ameshawahi kusikia nimesema mambo yake? Mseme tu kama nimeshawahi kusikia. Nina siri zenu nyingi mno, lakini anayeniambia sina. Hapa kuna kabati huwa nazifungia hapa.
Hautasikia ninaambia mtu mwingine, kwa sababu Mungu alinikomboa na umbea. Haleluya. Niko hapa kukusaidia, si kusema yako. Amen. Kwa hivyo Maria aliposikia kwamba Yesu yuko mtaani, Yesu yuko kwa jirani, akasema leo ndiyo siku yangu, lazima hii shida iniondokee, lazima hii tamaa iniache, lazima hii kitu ambacho kimenivunjia heshima kiondoke. Mimi sitakuwa jala taka, kila mtu anatupa taka juu yangu, lazima ikome leo. Na alijua kwamba hii ni madhabahu, na hawezi kwenda kwa Bwana mikono mitupu, lazima atafute sadaka ya kwenda nayo mbele za Bwana. Akaangalia kwa nyumba, hana chochote, pesa haziko, uchumi umekorogeka kama leo, lakini akaona Mariamu aliyenunuliwa na mteja wake. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Akaona chupa ya bei ya marashi, bila shaka alinunuliwa na mteja wake. Amen. Akasema hii imetosha. Nasema si lazima uwe na pesa ndio mtolee Mungu. Bwana asifiwe sana. Pesa zinaweza kuwa ziko, kama haziko kuna kitu ulicho nacho. Amen. Nasema kuna kitu ulicho nacho. Kila mtu ana kitu. Kuna mchungaji alikuwa anatupatia ushuhuda hapa kwa kesha, akituambia kwamba siku moja wakaenda kwa kesha fulani kwa maombi na shemeji yake. Ilipofika wakati wa sadaka, akaona shemeji yake anarudi nyuma, akapumua kwa nguvu, yani kusikitika moyoni mwake, kwa sababu ni sadaka, moyo wake wampa kutoa, lakini hana chochote. Bwana asifiwe sana. Lakini akamuona, akachukua simu, smartphone, haleluya, akaondoa laini yake na akaenda akatumbukiza kwa kikapu cha sadaka, na wakarudi nyumbani, hana simu. Haleluya. Niambie wewe, unaweza kutoa simu yako vile unaipenda? Haleluya.
Amen.
Lakini anayependa Mungu ataitoa.
Amen.
Wewe unaipenda sana, yani mpaka umeipatia jina la Kikristo, unaita hii ni Diogene. Haleluya. Haulali mpaka saa 9 usiku una chat. Bwana asifiwe sana. Kwa TikTok huko, yani wewe unafurahia ukisema this man, unafurahia sana. Haleluya. Mpaka ulali. Sasa hauna cha kutoa Bwana. Dada yule akachukua nini? Simu akatumbukiza kwa mfuko wa sadaka. Wakaenda nyumbani. Walipofika nyumbani hana simu. Akaomba dada yake simu yake ambayo huwa hatumii, akaweka line yake. Alipoweka line aka switch on, ujumbe ukaingia, ni M-Pesa. Bwana asifiwe sana. Na akiangalia ni 120,000. Akasema gai, gai, gai. Wakamwangalia ni nini? Akasema naona vibaya au nini? Akapatia shemeji yake, ni nini hii? Akasema sina pesa. Angalia kiwango cha pesa, 120,000. Walikuwa na chama chao mahali, na siku hiyo ndio ilikuwa kuvunja, yani walikuwa wamevunja chama, hata hana habari. Na wakamletea pesa zake zote, kwa sababu mbingu imeona ametoa simu na anastahili awe na simu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alichokipata kilikuwa zaidi ya simu anayohitaji, zaidi ya simu ambayo ametoa. Yaani aliyoinunua bila shaka ilikuwa ya maana mno, ilikuwa ya bei kuliko ile ambayo ametoa.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo una kitu cha kumtolea Bwana. Huenda hauna pesa, nasema una kitu. Haleluya. Mwanamke huyu akaangalia, hana pesa, hana chochote, kwa sababu uchumi umempiga tatu bila, lakini akaona ana marhamu, ana chupa marhamu, chupa nzuri ya bei ya juu mno. Haleluya. Akaja mpaka kwa mahali Yesu alikuwa, akakuja nyuma yake, akainama kwa miguu yake, akaanza kulia akimdondozea machozi. Alilia kwa sababu amechoka, alilia kwa sababu dhambi imemwaibisha, dhambi imemwondolea heshima yake, amechoka na hii hali. Na kuambia, ukichoka na hiyo hali utalia. Ukichoka na hiyo hali hautaambiwa na mtu uombe. Nasema ukichoka na hiyo hali hautaambiwa sasa ingia kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Yaani mwenyewe utaanza kulia. Ukiona mtu analia, amesikia uchungu. Dhambi hii ilimtia uchungu. Bwana asifiwe sana. Yaani kila mtu anamuita mama mtaa, anasema huyu ndio huwa anatuhudumia hapa mtaa. Jamani, ni heshima hiyo? Kwa hivyo analia kwa sababu ana uchungu, analia kwa sababu ameaibika, wamempatia majina kwa sababu ya yale anayofanya. Analia kwa sababu anahitaji rehema, anahitaji kufunguliwa. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba siku ya leo mlilie Bwana. Naomba siku ya leo umwage machozi yako yote. Sara, sio Sara, lakini Hana alipokuwa anahitaji mtoto, ameaibishwa sana na Penina mke mwenza. Alipoenda hakwenda kucheza na kuomba. Biblia inasema kwamba alimimina moyo wake kwa Bwana.